Tena sasa nikikwambieni, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta masahaba amekaa kama hivi, akauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, hasa mmekaa hapa mna nini? Asema tunakumbushana akheri nini. Akamwambia Allahumma ajlasakum illa hadha, hembu apieni kama hakuna jingine isipokuwa ndio hili. Asema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulullah, ni hili hili tu. Asema laqad atani Jibrail wa qala li inda Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi. Muda mchache Jibril kaja kunieleza Mwenyezi Mungu anajibahi, anajifagilia mbele ya malaika zake kwa sababu ya kukaa kwenu ninyi. Nikataka kujua mmekalishwa na jambo gani vikazi hivi. Sasa tena ikitoka ilani kuna mjadala pale, kaulize waja wangu kwa nini wamekaa, wanataka nini? Wanataka pepo, wameiona na wangeiona, wanakuogopa wewe, wameniona na wangeniona. Mwisho inatoka ilani, wote wasameheni madhambi. Sasa malaika wanasema kuna mmoja pale kwenye kile kikao hajaja kwa ajili ya dhikri zile, kwa sababu kuna mtu anamdai anamsumbua. Akasema huyu bwana njiwa wa msikitini, nitakapompata pale pale. Kwa hiyo haya si mambo yake. Na huyu vipi? Ambia na yeye keshaingia. Je, alokuja kwa nia hasa busati atakuwaje? Kwa hiyo vikao vya kheri hivi tusivikimbie, na kama tutaendelea na mwendo huu, ama mkitafuta watu wema ni sisi, kwa sababu vikao hivi ndio vimewatengeneza maswahaba, ndio vimewatengeneza waja wema. Kwa hiyo hizi ni sabuni za nafsi. Kwa hiyo itakiwa tusikilize sana uungu, tuzungumze sana kaburi. Wanasema wenyewe watu wa tafakuri, isipite hata siku hujafikiria hata kaburi. Kuna darueshi mmoja, visa vya cha Mungu wa zama hizi, alikuwa anavuka pale Boma, Sheikh, anavuka kidogo gari impige. Wewe ustadhi vipi wewe? Wewe una matatizo gani wewe? Anavuka hatizami barabara. Akaja darueshi mwenzie, Sheikh vipi? Akamwambia do, hata nimesahau kama nishafika barabarani, nilikuwa nawaza kaburi Sheikh, nilikuwa nawaza kaburi, nilikuwa nawaza mwanandani, fikra imenitoka mpaka navuka. Sahaba laqad fahimu, masahaba walielewa kwa sababu ya kukaa vikao kama hivi. Kwa hiyo ni vikao vya kheri. Kwa hiyo busatu la leo, hata kameramani alokuja kwa ajili ya kamera tu naye yumo, keshaingia ndani yake, na Allah atampa. Na wote tukitoka hapa madhambi hatuna. Sasa ni vizuri tukiwa tunakaa tukae kwa nia na tawaju tama ya uhakika kabisa. Ama baada ya hapo, leo kikao chetu ni kifupi sana, lakini kabla hudhur ya kukaribisha waheshimiwa masheikh, maimamu, mughannin, qurra, kabla hawajaanza kukaribishwa, leo ngoja nitangulize salamu hizi, nizungumze kiumbe mmoja anaitwa jini, lakini nitamwongelea juu juu tu sasa. Jin, ukisema jini maana yake jini. Jini ni kiumbe ambaye haonekani kwa macho, lakini jini ni kiumbe ambaye hana umbile maalumu, na kwa lugha nyingine jini ni roho ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba. Kwa hiyo roho kama ile imekadiriwa, anaweza akajipa umbile lolote vile anavyotaka. Saa nyingine anaweza akajigeuza kidudu kidogo kama sisimizi. Ndio maana watu itakiwa watumie sana jina la Allah kujikinga. Anaweza akajigeuza kipunje kidogo kabisa cha mchanga, sasa akajigeuza punje ya sukari, na wewe ukawa unachota unakoroga, kumbe unamnywa jini, yakawa mashaka. Ndio maana itakiwa sana kutaka ulinzi kwake Allah. Inna shaitan Yajrib majra dam, shetani yule anaweza kupiga mbizi. Ukisema bwana jini mkubwa kama hii nyumba, lakini huyu anaweza kuingia mpaka katika mishipa ya mwanadamu. Ina maana jini anaweza akajifinyanga akajiweka umbile la seli hai za damu au zile seli hai sahani, wale walinzi wa damu, akaja mfumo huo akapita kwenye mishipa hata usimsikie, alafu akaja moja kwa moja mpaka akafika kwenye moyo. Ndio pale unakuta roho inagonga, pressure inapanda kweli kweli, lakini ukipimwa inaonekana mbona uko sawa, lakini moyo kiti kiti kiti, ameingia huko anaanza kufanya vurugu zake. Lakini kiumbe huyu jini ndio yule ambaye anaingia kichwani, kichwa kinauma hatari, kinauma mpaka unaweza ukaondoka. Ndio huyu huyu anaingia sehemu za siri, akifika.